Naam, okay, ikiwa ni siku ya Alhamis, tarehe ni 24, mwezi ni wa 10, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ile gazeti lako pendwa, si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Okay, na asubuhi na mapema alfajiri hii mubashara katika kurasa zake za mbele gazeti lako la Mwananchi linaanza kwa kutujuza kwamba hao ni polisi mstaafu aliyejijengea kaburi aja na mapya. Okay, huyo ni polisi mstaafu aliyejijengea kaburi aja na mapya. Ni yapi? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Nam, okay, nam. Hapa inasema kwamba mnyukano uchaguzi wa serikali za mitaa. Hiyo ni baada ya malalamiko kwenye mchakato wa uandikishaji wa kupiga kura vyama vya hamia kwenye mapingamizi dhidi ya wanaodhaniwa hawana uhalali. Wasimamizi wazungumzia pia kura za maoni za anza kupata wagombea. Okay, na huyo ni mnyukano uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapa nasema kwamba simanzi wanakwaya wakiagwa kule jijini Dar es Salaam. Okay, hiyo ni baada ya ajali ya basi kutokea wakati wakimsindikiza mwenzao katika safari yake ya mwisho, nao wakaweza kupata hiyo ajali. Sio simanzi wanakwaya wakiagwa Dar es Salaam. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 5. Okay, uko hapa sema kwamba kaya milioni 1.2 kupata bima bure ya afya kwa wote. Okay, nam. Zanzibar Leo ndio gazeti ambayo naona hapa mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele kabisa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba huyu ni Gamondi aweka sawa kikosi kuikabili Coastal Union. Kunako mafunzo yaichezesha gwaride Kipanga. Okay, bila kusahau mshambuliaji Fountain Gate afichua siri ya mafanikio. Ni nani na imekuwaje? Ukizama kiundani zaidi pia utaipata hiyo taarifa kiundani zaidi. Kunako FIFA yashtumiwa kutolipa wachezaji. Ni shirikisho la soka la kimataifa FIFA limeweza kushtumiwa kwa kutolipa sehemu ya mwisho ya fedha zilizokubaliwa kwa wachezaji kote barani Ulaya ambao mikataba yao haijatimizwa na klabu zao. Hivyo FIFA yashtumiwa kutolipa wachezaji. Stefano pia kiundani zaidi utaipata gazeti lako hili la Zanzibar Leo katika upande wa michezo na burudani. Zanzibar Leo tukiliangalia katika kurasa zake za mbele hapa, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba huyu ni Balozi Chana aishukuru UNDP kufadhili miradi ya uhifadhi. Okay, huyu ni Balozi Chana. Okay, naam, hapa nasema kwamba tunaipa kipaumbele teknolojia kukabili mabadiliko ya dunia. Huyo ni Dr. Mwinyi asema tunaipa kipaumbele teknolojia kukabili mabadiliko ya dunia. Hivyo aeleza mafanikio, mikakati kuimarisha sekta ya elimu. Okay, naam. Dr. Mwinyi pia amekuwa ni mgeni rasmi kilele siku ya watu wenye ulemavu duniani. Okay, naam. Taifa Tanzania ndo gazeti tunapa mezani na lenyewe tukilinyumbua katika kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, anatujuza kwamba Dr. Ndumbaro asema bodi ya filamu kuandaa filamu 5 za kimkakati.
Okay, na bila kusahau Tabora United ya songa nafasi ya 7 ya ichapa Pamba Jiji. Okay, yao ni Tabora United ya songa nafasi ya 7 ya ichapa Pamba Jiji kule jijini Mwanza. Okay, naam. Taifa Tanzania uzalendo kwanza ndio kauli mbiu ya gazeti hili, na lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba huko Rukwa, Morogoro za ongoza kwa ulaghai wa simu za mkononi. Hiyo imebainika kutoka kule TCRA. Rukwa, Morogoro za ongoza kwa ulaghai wa simu za mkononi. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Afrika yaamua kwenda pamoja kuendeleza joto ardhi. Okay, naam, yani Afrika yaamua kwenda pamoja kuendeleza joto ardhi. Bila kusahau NMB na UDSM waingia makubaliano kukuza ubunifu katika teknolojia. Naam, Mwanahabari ndo gazeti nalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa tukilinyumbua linatujuza kwamba huyo ni Bashungwa azindua jengo la utawala la milioni 119.9 sekondari ya Mwandege kule Mkuranga. Taarifa nayo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 3. Kuna kwa wasichana wana uwezo nguvu kushika fursa za nafasi za uongozi. Okay, naam. Hapa anasema kwamba Dr. Mpango akaribisha uwekezaji joto ardhi Tanzania, hivyo ataka Afrika kuunganisha nguvu uendelezaji nishati hiyo, hivyo aeleza umuhimu wa sekta binafsi kuhusishwa uendelezaji joto ardhi. Okay, Dr. Mpango akaribisha uwekezaji joto ardhi Tanzania. Okay, na Wizara ya Uchukuzi kuangazia ukuaji uchumi. Ni Wizara ya Uchukuzi kuanza kuangazia ukuaji uchumi. Hiyo ni kupitia sekta ya ndege, reli, bandari na barabara. Hivyo Waziri Mbarawa afunga mkutano wa 17 Arusha katika kutathmini utendaji wizara hiyo. Okay, hiyo ni Wizara ya Uchukuzi kuangazia ukuaji uchumi. Okay, na Mwanahabari tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba au ni Chelsea ya Mkomaria Acheampong asaini mkataba mpya. Okay, huko nako Tabora United yaipiga Pamba FC 1-0 Ali Hassan Mwinyi katika viwanja vya Ali Hassan Mwinyi au ni Tabora United. Huko nako mashabiki Simba wampa tano Shemalone, wasema ni kitasa anayejituma na kuipambania timu. Wana matumaini makubwa ya ushindi dhidi ya Namungo siku ya kesho. Okay, na Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti linalo mezani na lenye katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutupasha kwamba au ni Chadema yaguna CCM yasema itakubali matokeo yoyote. Endelea kupata taarifa hiyo katika kurasa wa 2 na wa 8. Okay, na kunako makamu wa rais aita wawekezaji nishati joto ardhi. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 2, bila kusahau TCRA ya jigamba kumaliza laini za tuma namba hii. Okay, na taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, na hapa anasema kwamba wanaoishi na selimundu wataka upimaji kabla ya ndoa. Okay, na hapa katika habari picha anasema kwamba simanzi mili wanakwaya watano wa KKKT ikiagwa. Okay, na ndipo na pia utaipata katika kurasa wa 3. Nipashe kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Fadlu, kipa wa Prison ampunguza mabao, amepunguza mabao yetu. Hiyo ni Fadlu asema kipa wa Tanzania Prison amepunguza mabao yetu. Okay, bila kusahau Gamondi naye aitambia Tabora, aitambia ubora wa Yanga.
Ameweza kujibu Fai, kocha huyo afunguka ndio unaamua matokeo ya mechi. Okay, ni Gamondi atambia ubora wa Dar es Salaam Young African Sport. Tanzania Leo kurasa zake za nyuma na upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba alama 6 Gamondi achora lami ugenini, kunako Fadlu alia ugumu wa ratiba. Ni ipi imekuwaje? Ukizama kiundani zaidi utapata pia taarifa kiundani zaidi. Tanzania Leo ndo gazeti tunapo mezani Alhamisi hii Oktoba tarehe 24 mwaka 2024. Katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba huyo ni Biteko atamani kiwanda magari ya umeme nchini. Dr. Biteko atamani kiwanda cha magari ya umeme hapa nchini. Na hapa kwamba Samia aweka rekodi katika utalii kunako Kariakoo kutoa huduma saa 24. Okay, ni Kariakoo. Hiyo tamko kutoka kwa Mheshimiwa Chalamila. Na BOT yafundisha umuhimu wa akiba, bila kusahau bunge la Marekani la kubali falsafa ya 4L. K. Ni bunge la Marekani la kubali falsafa ya 4L. K. Na Dira ya Mtanzania kurasa za nyuma gazeti hili nalo tukilinyumbua upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Gamondi ajivunia nyota wake kunako Tshabalala awatuliza mashabiki. Hapo katika habari picha huyo ni Tshabalala. Naye Mwambusi aibukia Coastal. Na Dira tukigeuza mbele upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba huyu ni Dr. Mpango ataka Afrika kuunganisha nguvu uendelezaji wa joto ardhi, aeleza umuhimu wa sekta binafsi kuhusishwa uendelezaji joto ardhi, hivyo akaribisha uwekezaji katika vyanzo vya joto ardhi hapa Tanzania. Kapinga amshukuru Dr. Samia kwa dira inayoimarisha sekta ya nishati. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Kunako Nyambali Nyangwine Foundation kugawa vitabu vya milioni 100 kwa shule za sekondari. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa nasema Tanzania kujifunza teknolojia ya magari ya umeme Singapore. Okay, hapo katika habari picha ni Dr. Biteko akiwa akishuhudia teknolojia ya kilimo janja smart farm. Okay, kinachotumia teknolojia ya milemba, mnemba, teknolojia ya mnemba. Okay, hiyo ni Tanzania kujifunza teknolojia ya magari ya umeme kule nchini Singapore. Okay, naam. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti tunapo mezani na lenye tukiliangalia kabisa kuna kulinyumbua katika habari kuu na tukianza na tetesi za soka Ulaya. Hapa nasema kwamba pigo tena Arsenal. Pigo tena Arsenal. Okay, ni lipi? Ukisema kiundani zaidi kwa wale wana michezo wanaofuatilia watajua hiyo kipigo lipi limewakuta wana Arsenal. Hapa nasema kwamba katika Europa leo Alhamisi ni Fenerbahce versus Manchester United ambao mtanange utapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Istanbul kule nchini Uturuki au Takel Istanbul. Na hiyo ni Fenerbahce versus Manchester United. 11 pasua kichwa Simba Sports Club, Fadlu awapa akili mpya Master. Nam hao ni wana Simba Sports Club. Kunako Dar es Salaam Young African nasemaje? Yanga ni mwendo wa rekodi. Okay, anasema Yanga Ni mwendo wa rekodi. Okay, naam, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Alhamis kabisa, ikiwa tarehe ni 24 mwezi ni wa 10, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya hapa nchini Tanzania yaliweza kujiri asubuhi hii na mapema. Basi napenda kukukaribisha kuweza kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vya hapa hapa, niweze kuwatakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.